Hello Tanzania, mambo vipi? Naitwa Kelvin na leo ni siku nyingine tena, tunafurahi sana kuona hali ya hewa iko shwari sana ndani ya mji kasoro bahari Morogoro. Of course hii ni Kunguge TV Online na tuko live na hii tunaita ni Kitani Leo. Unataka kujua Kitani Leo tumedondokea wapi? Oh yeah, leo tumedondokea, hii ni sehemu maarufu sana, wengi wanapaita Kota. Kutokana na kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna kota nyingi sana upande wangu huu wa kushoto. Unaona kama kuna uwanja uko wazi, lakini huu si uwanja. Zamani palikuwa pana kota, ndio maana panaitwa Kota, lakini upande wangu huu wa kulia ukivuka barabara huku panaitwa Manzese. Kwa hivyo tupo eneo hili ambalo limeunganisha mitaa miwili iliyokuwa ina upinzani wa hali ya juu sana kati ya Kota Sabasaba na Manzese, right? Sasa tumekutana na timu ya vijana wengi sana wa Morogoro, vijana ambao wanajishughulisha kwa shughuli zao za kuendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Na leo kupitia Kitani Leo tunataka kwenda kudadavua tuupate ukweli. Hivi ni kwa nini katika nyumba nyingi za kupanga, hasa mitaani, kwa sisi Waswahili tunaoishi maisha ya kawaida, kumekuwa na taharuki zinatokea kila siku, mambo ya kuzushiana zushiana, uongo, Waswahili wanaita umbea. Huyu akiishi vizuri, huyu anamwongelea hivi, huyu akila vizuri kuliko mwingine, wanamsimanga, wanamwongelea na kumsengenya. Huyu akivaa vizuri kuliko mwingine, tatizo. Hivi unadhani tabia hii inatokana na nini? Kwa nini watu wanashindwa kukaa na kufanya shughuli zao na wakawa bize kwa ajili ya kuongelea maisha ya wengine? Mimi sitaki kuongea sana. Niko na timu ya vijana wenzangu ambao tumekuwa pamoja Kota. Hawa ni watoto wa Uswazi kweli kweli, na hii topic inawahusu hao 100%. Wanakufahamu kama nani bro?
Nafahamu kama Juma toka Sabasaba hapa.
AKA, maana kila kijana ana KA sasa hivi.
AKA Mavoyo sawa kabisa.
Mavoyo. Sawa. Kumekuwa na taharuki katika nyumba nyingi za kupanga, hasa kwa sisi watu ambao tunaishi maisha ya uswahilini. Ukikaa kidogo utasikia watu wanazusha umbea, au fulani fulani waligombana jana, mtu na mume wake, sio umekula vizuri. Kuna watu wanachukia, maneno yanaanza kuzuka hapa na pale, maugomvi, kugombanishana ndugu. Imekuwa ni tabia hizi zinasadikika kutokea kwenye nyumba za kupanga, lakini uweze kusikia sehemu ambazo wanaishi watu wenye fedha, wale tunaita mboga saba. Hivi unadhani ni sababu gani imepelekea mpaka hizi tabia zikawa kwenye nyumba za kupanga?
Unajua kitu kingine kwanza, sasa wamama kukosa shughuli za kufanya majumbani.
Wewe unasema wa mama, kwa nini usiseme wa baba?
Kwa sababu wamama huwa ndo wanakuwaga na chokochoko sana, mambo mengi waga anaanza wao, kwa sababu kingine unakuta katika nyumba za kupanga mtu ni kumfuatilia mwenzake, anaona kama jambo la kawaida, anapoona kwamba mwenzake anaishi vizuri na familia yake, basi anaingiza chokochoko ili mradi tu kuharibu yale mambo, kwa sababu kutokana na vitu kama hivyo, kikubwa kwamba yani wanakuwa wanapenda kufuatilia maisha ya watu, yani kwamba hawezi kukaa kuangalia maisha yao, na hiyo yote kutokana na kukosa kazi za kufanya, kukaa kuongelea mambo, kwa sababu chokochoko nyingi zinaanzia ni kwa mama, wa baba tofauti.
Nini unadhani kifanyike ili wabadilike na hali iwe shwari kabisa?
Haya, sasa hapo mimi nachoona kifanyike kwamba wamama wasio wanashinda shinda sana nyumbani, watafute shughuli za kufanya, sababu anapokuwa bize pia anakuwa yupo karibu na kuangalia mambo ya watu. Anapokuwa na shughuli za kufanya hawezi kukaa kumfuatilia mtu, atakaa afuatilie maisha yake yeye. Kwa hiyo naona hicho ndio kitu cha ambacho cha kufanyika kwamba watafute shughuli za kufanya.
Tunaendelea, wako wengi. Bro vipi?
Hey, poa ni aje bro?
Wanakutambua kama nani?
Baraka Mtwango.
Twango
KA mtumishi wa Mungu.
AKA mtumishi wa Mungu.
Yep.
Nafikiri umeelewa topic, jinsi ambavyo yenyewe inajieleza. Kumekuwa na tabia hizi nyingi sana hususan kwenye nyumba za kupanga, kuongeleana vibaya, ukila vizuri kuliko wengine, huyu anaongea, mambo yanakuwa ni ovyo ovyo, chuki, hakuna upendo. Je, una ukweli wote kuhusu tabia hizi zinazotokea kwenye nyumba za kupanga?
Yeah, hizi tabia zipo na nafikiri hizi ni roho, kwa sababu mtu aina yoyote yule anaweza akafanya hivyo. Unaweza ukawa una kazi pia ukawa mbea, yaani uko kazini huku pia unafuatilia bado maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni roho ambayo inamuongoza huyo mtu.
Baba mtumishi wa Mungu anasema unaweza ukawa una kazi lakini bado ukawa ni mbea. Unafuatilia maisha ya watu wengine. Unadhani nini kimesababisha mpaka mtu anaamua kujikita kwenye umbea, kufuatilia mambo ya watu wengine?
Ni kwa ajili ya kuwa na mtazamo hasi wa maisha, kwa sababu unapomfuatilia mtu ambaye hakusaidii, kwanza kibiblia ni dhambi, lakini pia unapoteza muda wako mwingi. Kama unapoteza muda wako mwingi, na maana unakuwa hufanyi kazi, unadili na mambo ya mtu mwingine ambayo hayakupi wewe faida. Mimi sioni kama inamata au inakuwa sawa, sio sawa.
Ushauri wako ni nini Nini kifanyike ili wenye tabia hizi waache mara moja na mambo yakawa shwari kabisa?
Ushauri wangu, Biblia imesema kwamba tumia akili ipasavyo usitende dhambi, lakini pia imesema usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hiyo kama umeambiwa hivyo, nafikiri utafute tu namna ya kuweza kufanya wewe kama wewe, wala sio kusubiri wananzengo waje waanze sijui kwanza kukusuta na nini. Hivyo ni vitendo vya aibu. Kimsingi wewe kwa sababu umepewa akili ya kupambanua hili jema na baya, basi jitofautishe kwamba mimi ni binadamu ambaye siku zote naweza kuwaza chanya muda wote na inawezekana.
Da! Bwana, sio maneno yangu, yani maneno ya Baraka Mtwango aka mtumishi wa Mungu, na tumeona namna ambavyo ameng'amua ng'amua baadhi ya vipande ama maneno yanayopatikana kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Anasema maandiko, anasema umeambiwa tumia akili sana kwenye maisha yako na namna ya kuweza kufanya mawili matatu ili maisha yakae sawa sawa. Kwa hiyo ametoa ushauri, jishughulishe, tumia akili kufanya kazi ili usikae free ukajikuta unaongelea watu wengine. Tunaendelea. Hii ni Kunguge TV Online, na unachotakiwa kufanya sasa hivi, ingia YouTube channel pale, subscribe YouTube channel ya Kunguge TV Online. Hakikisha wewe huwe ni mtu wa kwanza kubonyeza alama ya kengele, subscribe YouTube channel, kisha una like na kushare. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata interviews na habari zote. Tunaendelea hapa. Nimekuja kukutana na mtu mmoja matata sana, naweza nikasema hivyo. Huyu huwa tuna majina mengi sana, tunamuita Wu Tang ama The Legend. Ni mtu wa miaka mingi sana huyu, sijui itakuwaje hapa, nini kitakachokuja. Bwana, wakufahamu kwanza kwa majina,
Mimi naitwa ni Bwana Hidi Saksidi. Nadhani watu wengi Morogoro wananifahamu, kata ya Sabasaba, maarufu kama Bwana Hidi Saksidi.
maarufu kama nani? Ili Succeed.
Nadhani sina ugeni na watu wa Morogoro wanalifahamu vilivyo.
Ya. Bwana, twende sasa kwenye ile point yetu, ni kwamba tunazungumzia kwa nini nyumba nyingi za kupanga ndizo ambazo zinalaumiwa sana, kwamba kumekuwa kuna baadhi ya wapangaji wengi wamejihusisha na hizi tabia za kuongelea watu vibaya, kusengenyana, kufuatilia fuatilia na maisha na nini. Lakini kwenye nyumba zingine za wale watu ambao wanaishi maisha tunasema mboga saba, watu wenye hali nzuri ya kimaisha, usikii lawama kama hizi. Ni huku huku kwenye nyumba za kupanga kero ndo zimekuwa nyingi. Wewe unadhani nini kinasababisha mpaka watu wanaamua kuwa na tabia kama hizi?
Tabia ya mtu ni yeye mwenyewe jinsi anavyoishi katika maisha. Binadamu hawa ni mama zetu, na wapo watu ambao nyumba za kupanga wanaishi kwa ajili ya kukaa kuangalia maisha ya mtu, na mtu mwingine hawezi kuangalia maisha ya mtu sababu yuko busy na mipangilio yake. Hizi ni tabia, na hawa ni mama zetu, na wapo wanaume nao vile vile watu wa kuzungumzia wenzao. Kwa hiyo mimi naamini binadamu jinsi alivyokuwa yeye na ndio hivyo hivyo anavyoishi yeye, na yote kutokana na umaskini, kwa sababu mtu akiwa na maisha yake anaweza kupanga labda nyumba sehemu nyingine akakaa akaishi apartment yake akaishi na familia yake, anakuwa yuko busy na mazingira ya maisha yake. Na kutokana na vile vile na mama zetu ndani ya nyumba ya kupanga nao biashara, mtu anaweza kama mjiamulia anafanya biashara ndogo ndogo, umeona ile nayo anaepukana na mambo mengine mengine ambayo nini ya kukaa kumjadili mtu. Hizi ni tabia za mtu, sio labda mtu akose shughuli wala nini.
Nadhani umejionea mwenyewe namna ambavyo kila mmoja amejaribu kuongea kile ambacho anakiona yeye. Mimi sina la kusema, tunataka tukaone wanawake, wakina mama, mama zetu, bibi zetu, dada zetu, wao wanasemaje? Sasa wakina baba tumeona vile ambavyo wameongea, na sasa ni zamu ya wakina mama tuone, maana wakina baba wengine wakaanza kusema wao wakina mama ndio wanaongoza na umbea, wao ndio wanaanzisha mambo kwa sababu hawana kazi za kufanya. Nikasema hapana, tukapiga ruti mpaka maeneo haya. Dada, habari yako?
Salama kwema?
Kwema. Wao wanakufahamu kama nani?
Ah, Farida Mashauzi.
Faida Mashauzi.
Mm.
Una undugu unaisha Mashauzi,
Ah, nampenda sana yule dada, nampenda sana.
na ndio maana ukajikuta unaitwa Faida Mashauzi.
Yaani nikajikubali mpaka nikasema huyu lazima nitumie jina lake kwanza.
Sawa. Tunajiuliza maswali mengi sana.
Mm.
Ni kwa nini nyumba nyingi za kupanga ndizo zinazoongoza kuwa na watu wengi wenye tabia kuongelea maisha ya watu, umbea umbea, wengine wanaita uchawa, mambo yanakuwa ni mengi sana. Wewe unaweza ukatuambia ni kwa nini haya mambo yasitokee kwenye nyumba za matajiri, zinakuja tu kwenye huku Kiswahilini?
Ah, yaani haya mambo yanakuwa kama yaani ni chuki binafsi.
Ni chuki binafsi.
Chuki binafsi ndio inatuponza sisi, ndio sababu inapelekea sisi binadamu tuchukiane.
Hiyo ndio sababu inayopelekea wewe ishakutokea
Eh? Eh, shanitokea mtaani kwangu.
mtaani kwako. Ni kitu gani kilikutokea?
Nilikuwa nikila nyama, wanasema dada analinga huyu anakula nyama.
Kula nyama tu watu wanalinga.
Yaani ndio hivyo ndugu yangu. Yaani acha. Akija shemeji yako kunitia mapochopocho basi roho zinawauma. Vichoko nje roho zinawauma.
Basi nakwambia mpaka tumane nyumba uame. Kwa nini mbona nyumba sisi na china vizuri? Kwa nini wapangaji zangu wanafanya hivi? Kumbe ni chuki tu vile.
Kwa hiyo mwenye nyumba yako yeye yuko shwari, balaa lipo kwa wapangaji.
Ah, iko shwari. Wapangaji wenzangu.
Ukiletewa nyama haha.
Ya nakwambia vicheko. Tumumwe leo ndani leo. Nikikaanga vitunguu saumu tu. Halo.
Sawa, nina swala la kizushi kwako. Kati ya wakina baba na wakina mama, yani wanaume na wanawake wanaoishi kwenye nyumba za kupanga, unadhani kundi lipi linaongoza kwa mambo haya ya umbea na usengenyaji?
Ah, ni sisi wanawake.
Nyinyi wanawake.
Kabisa yani.
Wanaume sio wambea.
Hamna, wanaume sio wambea. Angalia sana yani wanawake. Hata mkiwa mashoga mkikaa mwaka mmoja amezidi sana, lakini wanaume wanaweza hata miaka 10 hagombani, hamna chochoko, hamna. Yani hivyo tu, lakini si wanawake, yani hivyo tu.
Tumfahamu kwa majina, wanakuita nani?
Naitwa Mama Leila Sabasaba.
Mama Leila.
Sabasaba.
Maarufu sana hapa Sabasaba. Wewe unajishughulisha na shughuli hii ya upishi.
Najishughulisha na mama lishe kuanzia asubuhi mpaka mchana.
Sasa kuna kitu ambacho kinatatiza sana. Tuliulizana maswali mengi sana, ni kwa nini nyumba nyingi za kupanga ndizo zinaongoza kwa mambo haya, tabia hatarishi kama kuongeleana vibaya, kuchukiana bila sababu ya msingi, kugombanishana ndugu, jamaa na marafiki, ukila vizuri shida, ukivaa kuliko mwingine tatizo. Kwa nini tabia hizi zipo kwenye nyumba za kupanga tu, lakini huwezi kuzisikia kwenye miji waliojenga wenzetu pembezoni mwa miji? Unakuta nyumba ina geti la ukuta, watu wako ndani kwa ndani, hamna mambo ya kugombana chumvi wala nini. Mfano kwa Morogoro labda Forest, kwa Dar es Salaam sehemu kama labda Mikocheni na maeneo mengine, unakuta watu wako ndani kwa ndani, umbea hamna, kuongeleana hamna, ila nyumba za uswahilini, nyumba za kupanga, tabia hizi ndio zipo. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Mara nyingi wakina mama wengi hatupendani. Isitoshe wakina mama wote.
Jamani, mambo hayo wakina mama wengi.
Baadhi wakina mama wengi hatupendani, wachache tunaopendana. Licha nyumba ya kupanga tu, unaweza ukamsaidia hata mtu kwa wema, pia kwake akakulipa mabaya pia. Yote yanawezekana. Sawa, nyumba za kupanga mimi sijakataa. Ukiishi na mtu kama ndugu yake, lakini baadaye yeye akulipa mabaya. Haya yanatokea na nyumba nyingi tumekaa iko hivyo. Nyumba chache zinatokea kama ni nzuri, labda ni chache, lakini nyingi mabaya yapo, mema yanakuwa nayo kwa mbali.
Mimi naitwa Kelvin na hii ni Kunguge TV Online, bado tuko live. Hii ni Kitani Leo. Cha kufanya ingia YouTube na subscribe YouTube channel ya Kunguge TV Online, then hakikisha unakuwa ni wa kwanza kubonyeza alama ya kengele, like, share, mambo yanakuwa ni mazuri. Kunguge TV Online, bado tuko na wewe. Check it out.